Bwana Yesu asifiwe. Mimi mahali pale katika wafuasi wa Mackenzie wenye wanasema ati wanafunga wanaenda kuona Yesu mbinguni. Yesu hayuko mbinguni. Yesu sasa ndio huyu tumekaa naye hapa duniani. Wacha wenye wamepona hao waliookolewa hao waweko tu kwa magari, mabasi, waingie hapa kwa Yesu, wakuja waonana na Yesu mwenyewe uso kwa uso. Kwa maana leo hii tuko na Yesu duniani, ndio huyu mnamuona katika vyombo vya habari, tuko na Baba Mungu. Sasa wanakufa wanaenda jehanamu kuchomwa moto.
Lakini wale ambao wanafunga ati wakufe ndio wamuone Yesu wako kinyume. Wacha wakuje huku wakutane na Yesu na awape njia na awape mwelekeo jinsi watakavyomrejelea Mungu katika njia ya toba, ili wapate ondoleo la dhambi na majina yao yawe katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa wale ambao wameokolewa, naomba Mungu atende awarejeshe afya, maana huenda wako na madhaifu katika viungo vya miili yao. Mungu akiwapa afya wawe na hali ambayo ni sawa katika miili yao. Ombi langu ni kwamba wajue ya kwamba Yesu leo hii yumo duniani na amekuja kuhubiri Injili kwa kila kiumbe kote duniani, kuandaa kanisa. Hivyo ndivyo ilivyo.
So wakitaka kumwona Yesu
wanakuja na wapa maelekezi jinsi wanavyotaka kufanya.
Sasa wasiende msituni kufunga, wakuje tu Tongaren,
Wakuje Tongaren, wakutane na Yesu mwenyewe. Asante.
Sasa Bwana Yesu.
Amina.
Huyu mtu anaitwa Mackenzie ameshikwa, yuko na serikali. Wewe mwanzo ulikuwa unamjua Mackenzie?
Mackenzie ndio nimesikia habari nyinyi katika vyombo vya habari jinsi mnavyoongea. Na ujio wangu, wacha niseme hivi, ujio wangu huu, kila kilichofichwa kote duniani kitafichuliwa. Kila nong'ono lenye siri ulimwenguni litaonekana. Unanipata? Hata wale ambao wanaenda makanisani uji wa mnyama watafikiria hawajaonekana, wanaenda kuwekwa wazi. Wale ambao wanaua wanaenda kuwekwa wazi. Na si hapa Kenya tu, dunia mzima. Kila kitu kinaenda kufichuliwa. Maana ni mapenzi yake Baba Mungu. Lakini swali ambalo ameuliza, ulikuwa umemjua hapa awali? Mimi nilikuwa simjui.
Ulikuwa humjui.
Simjui.
Huyu Mackenzie anahubiri injili ya Yesu. Na wewe ni Bwana Yesu. Na saa hizi kuna watu ambao wamepatikana more than 100 wenye wamekufa. Wewe unaona Mackenzie afanyiwe nini?
Mimi sitamhukumu, ila maana kuna somo katika Wagalatia 6:7 inasema ya kwamba Mungu hafanyiwi dhihaka. Kila alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Sasa kila ambacho yule Mackenzie amepanda, wacha akivune. Lakini mimi sitamhukumu.